Tuendelee. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anajibu kwa niaba. Tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi, mbunge wa Igalula, sasa aulize swali lake.
Wilaya ya Uyui ni wilaya mpya ambayo makao yake makuu yako Isikizia na jeshi la polisi tayari limeshahamia katika makao makuu hayo, lakini kuna changamoto ya kutokuwa na nyumba za askari, maji na changamoto nyingine. Je, serikali inatoa kauli gani? Naibu Waziri Injinia Masauni anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi, mbunge wa Igalula, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa vituo vya polisi na majengo ya utawala na nyumba za kuishi askari ni swala ambalo linahitaji fedha nyingi kwa nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na mapungufu makubwa, kwani vituo vya polisi daraja la A na B ni vituo ambavyo vinatakiwa kujengwa katika mikoa na wilaya za kipolisi na miji inayokuwa. Vituo vya daraja la A vinatakiwa kujengwa nchi nzima ni 94 kwa wastani wa shilingi bilioni 94. Vituo vya daraja B vinahitajika 382 kwa gharama ya shilingi bilioni 191 na vituo daraja C 4043 kwa gharama ya shilingi bilioni 950. Mheshimiwa Naibu Spika, majengo yanayotakiwa na makamanda ni 15, wastani wa shilingi bilioni 15. Nyumba za kuishi askari ni zaidi ya 35,000, wastani wa shilingi trilioni 2.8. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejipanga kufanya ifuatayo ili kukabiliana na tatizo hili la miundombinu ya jeshi la polisi. A. Mheshimiwa Naibu Spika, nyumba za kuishi askari, serikali ina mpango wa kujenga nyumba 3500 kila mwaka kwa nchi nzima. Serikali kwa awamu hii ya tano ina mpango wa kujenga nyumba 4136 za mkopo kutoka serikali ya China, na tayari mpango huo upo Wizara ya Fedha, mkopo utakaogharimu dola za Kimarekani zinazokisiwa kuwa milioni 500. B. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa vituo vya polisi daraja A, B na C na majengo ya makamanda, serikali itaendelea kujenga vituo hivi kulingana na uwezo na upatikanaji wa fedha. C. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itaendelea kuwasiliana na serikali za mitaa ili pale inapoanzishwa wilaya ama mikoa mipya kuwepo na huduma zinazohusiana na masuala ya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na kujenga vituo vya polisi na nyumba za kuishi askari.
Mheshimiwa Ntimizi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri na majibu yanayoleta matumaini kwa askari wetu, lakini kuna maswali madogo mawili ya nyongeza. Je, katika mpango huu wa serikali wa kujenga nyumba za askari, mpango wa serikali wa kujenga nyumba za askari wetu, wilaya yetu ya Uyui itaangaliwa kwa macho mawili kwa sababu halmashauri yetu ya Tabora kwa maana ya Uyui imetumia zaidi ya milioni 300 kujenga kituo kile cha polisi, lakini kwa sasa kama nilivyosema kwenye swali langu la msingi, askari wetu hawana makazi ya kukaa, wanakaa kwenye nyumba za mabati. Lakini la pili, serikali ina wajibu wa kuwapatia makazi bora askari wetu. Ukiangalia nchi nzima, askari wetu wanakaa katika nyumba za kupanga mitaani kwa sababu hakuna makazi ya askari wetu. Je, serikali inawalipa posho ya makazi ya askari hawa au ina mpango gani wa kuwalipa posho za makazi ya askari hawa kwa sababu wanakaa nyumba za kupanga uswahilini? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ntimizi, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni swali ambalo limekuwa likiulizwa takriban kila siku katika bunge hili, na kila mbunge amekuwa akiuliza Eneo lake kwamba nyumba zitajengwa katika eneo lake, vituo vitajengwa katika eneo lake, na mimi nimekuwa nikijibu na vitajengwa lini, ikiwemo swala la Mheshimiwa mbunge la Uyui. Na mimi nimekuwa nikijibu swala hili mara nyingi kwa mfumo ambao umezoeleka hapa, lakini naomba leo nije najibu jengine kidogo ambalo litakuwa ni mbadala ambayo najibu. Si kwa majibu ambayo nimekuwa nimejibu mwanzo yatakuwa hayamo. Majibu ambayo nimekuwa nimejibu mwanzo yataendelea kubakia vile vile, kwamba tutaendelea kujenga kadri hali ya uwezo wa bajeti itakavyoruhusu, ukiachilia mbali programu ambazo tayari ziko mezani. Lakini jibu ambalo nataka niongezee sasa hivi ni kwamba nilikuwa naomba nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge kwamba katika fedha za mfuko wa jimbo ambazo tunapata, basi tuweke kipaumbele kuhakikisha kwamba tunaimarisha makazi ya askari kwa yale maeneo ambayo bado ujenzi wake haujakuwa katika ratiba za hivi karibuni, pamoja na vituo vya polisi. Kwa hiyo pamoja na nyongeza hiyo, na hili jingine ilikuwa kama ni ushauri ambao nataka nitoe, lakini kimsingi ni kwamba ujenzi wa nyumba 4136 unahusisha mikoa 17. Nilikuwa nasema mikoa 17, lakini umechukulia mikoa miwili ya Zanzibar kama ni mikoa, kimsingi mikoa ya Zanzibar ni mitano, kwa hiyo inakuwa kama mikoa takriban 20. Sasa labda Mheshimiwa Ntimizi, mimi na yeye tukae baadaye tuone kama katika mkoa, katika wilaya yake ya Uyui katika awamu ya kwanza unaingia, ama kama hayumo katika awamu ya kwanza, basi tuweze kushirikiana mimi na yeye kuhakikisha tunaingiza katika awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba hizo 4136. Lakini swali lake la pili alikuwa ameuliza ni kwamba je, kuna utaratibu wa kuwalipa askari posho wale ambao hawakai katika nyumba ya askari? Ni kweli upo utaratibu huo, na kuna posho inaitwa posho ya pango, ni asilimia 15 ya mshahara.
Mheshimiwa Juma Aweso.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kuwa tatizo la mazingira magumu kwa jeshi la polisi linafanana kabisa na jimbo la Igalula. Je, ni lini serikali itafika, naibu waziri atafika katika jimbo la Pangani kuhakikisha kwamba tunaenda kuangalia manyanyaso ya askari wanaopata katika jimbo langu la Pangani, hususan katika swala zima la makazi pamoja na kituo kibovu cha jeshi la polisi? Kwa hiyo nilikuwa nataka commitment ya naibu waziri, ipo tayari kushirikiana na mimi kwenda Pangani kuhakikisha kwamba akaone hali halisi ya manyanyaso anayopata jeshi la polisi wa Pangani.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la ndugu yangu mbunge wa Pangani kama ifuatavyo. Niko tayari. Kwa hiyo baada ya kikao hiki tupange ratiba.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa sababu matatizo ya jimbo la Igalula ni sawa na matatizo ya jimbo la Nyamagana, ningeomba pia kutumia nafasi hii kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, katika jimbo la Nyamagana ziko nyumba za polisi ambazo zimejengwa toka mwaka 2010 tarehe 24 mwezi wa 5, zilitarajiwa kukamilika baada ya wiki 36. Lakini kwa masikitiko makubwa mpaka hivi ninavyozungumza leo nyumba zile hazijakamilika. Wangeweza kukaa askari zaidi ya 24 na familia zao, na jeshi la polisi likaonyesha motivation kubwa kwa askari hawa kuishi kwenye mazingira bora na salama ili waweze kufanya kazi zao. Sasa ni lini Mheshimiwa Waziri ananithibitishia nyumba hizi zitajengwa na kukamilika kama ambavyo mkataba wa mkandarasi unavyosema miaka 4 baadaye?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mabula mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mradi wa nyumba ambazo zingeweza kuwa na makazi ya takriban familia 24 Pale Mwanza ulikuwa umesuasua kidogo, lakini katika bajeti yetu ya mwaka huu, katika bajeti ya maendeleo tumetenga fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi huo pamoja na miradi mingine ambayo imekuwa ikisuasua, ikiwemo mradi ule wa nyumba ambao familia 12 Kagera, kuna Musoma Mara, kuna Ludewa Njombe na makao makuu ya upelelezi makosa jinai pale Dar es Salaam.
Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru na mimi niulize swali la nyongeza linalolingana na wilaya ya Uyui. Katika mji wa Makambako kipolisi ni wilaya ya kipolisi. Pamoja na maelezo ambayo serikali imetoa mazuri, je, serikali ina mpango gani hasa hususan kituo cha Makambako ambacho ndicho kiko barabarani, yani kiko njia panda ya kwenda Mbeya, Songea, na askari hawa hawana nyumba kabisa hata moja ya kuishi. Je, serikali ina mpango gani wa kuzijenga nyumba katika kituo cha polisi cha Makambako na wakati eneo la kujenga nyumba lipo? Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Deo Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu swali ambalo liliulizwa la nyongeza na Mheshimiwa Ntimizi ni kwamba tuna ujenzi wa nyumba za askari kwa awamu mbili. Kwa hiyo hoja yake kwamba eneo la Makambako limo katika utaratibu huo ama halimo, nadhani cha kufanya ni nipatie muda nipitie kwenye orodha ya zile wilaya, maana kujua wilaya zote kwa mikoa ni rahisi sana, lakini kujua wilaya zote na maeneo yote nchi nzima exactly ni wapi nyumba hizi zitajengwa, sasa ukiangalia kwamba inawezekana baadhi ya wilaya mgao haujafanyika, inahitaji nipitie. Kwa hiyo baada ya kupitia nitamjulisha. Ikiwa haimo katika awamu ya kwanza, basi tutazingatia katika awamu ya pili.